Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na exclusive news kuhusiana na couple, moja kati ya couple ambazo ziko very interesting hapa Bongo, moja kati ya couple ambayo ina trend, inafanya vizuri, watu wanaifuatilia, celebrity couple kutoka Tanzania. Hapa nazungumzia couple ya Harmonize Konde Boy na POSHY Queen. E bwana, hii ni moja kati ya couple ambazo tunafahamu kabisa watu wengi sana wanazifuatilia kwa karibu na kutokana na kwamba wote hawa ni ma celebrity. POSHY bwana ni mrembo na alishawahi kuwaga na alikuwa celebrity tokea kitambo kutokana na shape ambayo yuko nayo, lakini Harmonize tunajua kabisa kwamba ni superstar katika big three artist hapa Bongo. Harmonize pia ni mmoja wapo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, hawa bwana wamekuwa katika mahusiano kwa muda almost sasa hivi unaenda mwaka huu, umeona, na wanaonyesha kwamba walikuwa wanapendana sana, na huu ni mwezi ambao ni birthday ya POSHY inakaribia hivi karibuni, lakini kitu ambacho tumekutana nacho huko mitandaoni ni kwamba inasemekana kwamba wawili hawa wameisha achana tena kwa mara nyingine, na hii itakuwa ni mara ya pili wawili hawa kuachana. Waliachana siku moja baada ya Yanga Day, alafu this wakaacha wakarudiana baada ya siku mbili mbele yake, na this time around ni kwamba inasemekana kwamba wameachana tena, na kiashiria kikubwa ambacho kimesababisha watu wahisi kwamba hawa bwana wameachana ni kwamba kila mtu ameisha mwanfollow mwenzie huko Instagram, yani kila mtu amempunguza mwenzie, kila mtu amemlamba mwenzie block, kitu ambacho wadau wameanza kuona oho, it means kwamba probably kwa pasenti kubwa sana, by high percentage hawa watakuwa tayari kila mtu amesha amua kumflash mwenzie. Sasa tumepita katika page ya Harmonize tumekuta kweli amemunfollow POSHY, na tumepita katika page ya POSHY na yeye naye pia amemunfollow Harmonize. Umeona? Lakini sababu ambazo zinapelekea haya yote yatokee, kumekuwa na fununu za chini chini. Habari ambazo tumezipata hapa Trend TV kutokana na wadau ambao wapo karibu kabisa na lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, tumeambiwa kwamba bwana, sababu ni kwamba Harmonize ametoa ngoma mpya huko Canada. Alivyoendaga Canada ametoa track mpya, na kumekuwa kama vile kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kumhusu Harmonize na mrembo anaitwa kuna mrembo fulani hivi, ngoja nikuelezee hapa. Kuna mrembo anaitwa Libianca. Huyu Libianca bwana ni msanii mkubwa sana kutoka Nigeria. Umeona? Anafanya vizuri. Yaani katika wasanii ambao wanafanya poa sana kutoka Nigeria kwa upande wa wadada, ukiachana hao ambao wameisha toboa kina Tems, wakina Ayra Starr, basi huyu Libianca ni msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri sana huko Nigeria. Sasa bwana huyu ana ukaribu na Harmonize. Umeona, eh? Ni watu wa karibu, ana ukaribu wa hali ya juu. Hatujajua kwamba ukaribu wao umeanzia wapi, lakini tunafahamu kwamba kuna track ambazo zimeshatoka na kuna track ambazo zinakuja kati yao. Na huyu Harmonize bwana alienda kuweka comment katika page ya Libianca akaandika love you. Umeona eh? Alafu huyu Libianca naye pia akajibu love you. Alafu akamtag Harmonize. Sasa wadau bwana wanadai kwamba hii ni comment ambazo zimemdhalilisha POSHY. Umeona bwana, hiyo ndo inasemekana kwamba hiyo ndo sababu ya POSHY kumlia buyu Harmonize. Hii ndo sababu ya POSHY kumunfollow Harmonize, na Harmonize naye pia ameona isiwe shida, na yeye naye pia ameamua kumunfollow POSHY Queen. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo wadau wengi sana zilisambaa sana mitandaoni wiki iliyopita, maana hii issue ya POSHY ya Harmonize kumwambia Libianca msanii kutoka Nigeria, huyu mwanadada love you, alafu Libianca naye pia akamjibu Harmonize love you. E bwana, hii ili trend sana wiki iliyopita. Umeona? Na kuna pages ziliripoti kuhusiana na swala hilo, akiwa anasema kwamba bwana Harmonize bwana ameamua kutumia fursa tena huko. Nadhani mmeona wadau. Wadau hapa wakaja wakacomment wakasema kwamba bwana, msisahau kwamba nimechoka kuficha. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Libianca mwenyewe mbona hana kalio, hana shepo. Bwana mbona mnataka kumzushia tu Konde hana mahusiano naye. Kwa kuna watu walikuwa wanabisha kwamba huyu Libianca hana shepo na hivi sio vitu ambavyo Konde amekuwa akivipenda. Yani tunajua kabisa kwamba Konde Boy yeye anapenda wadada wenye mishepo. Sasa huyu Libianca hana shepo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni story tu za hapa na pale, ni trending tu, ameamua wa trend basi, lakini hakuna mahusiano kati yake na huyu bidada. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, sijawahi kumkubali Harmonize, ila akipita na yeye pia akipita na huyu dada itakuwa poa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akisema kwamba bwana mzee wa mizigo, huyu ni mzee wa mizigo tu, hapo kwa kweli hakuna kazi. Kwa hiyo kuna watu wamesema hivyo wakiwa wanadai kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda wadada wenye mishepu, kwa hiyo wala hana mpango na huyo Libianca. Japokuwa tumeona hizo comment wakiwa wametumiana hizo message love you love you. Umeona bwana? Haya. Lakini sasa baada ya hapo ndo tumeona sasa leo hii POSHY bwana ameamua mambo ndo hivyo tena yametokea. Sasa hapo kuna wadau hapo wamekuja wameandika kwamba bwana, inaonyesha kwamba POSHY kuna vitu kwa Harmonize amevichoka, ameamua aseparate naye. Kwa mtu anasema bwana, kwa hiyo unataka kusemaje sasa kwa wanawake wengine ambao wanamtaka Konde? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa Baada ya hiyo habari kusambaa, kuna page hapo amekuja ameandika kwamba Harmonize na POSHY Queen wamepunguzana tena Insta. Yani kwamba Harmonize amemunfollow POSHY, POSHY amemunfollow Harmonize. Bwana, penzi la Makonde Harmonize na POSHY Queen limeingia dosari tena, wawili hao wamepunguzana, yani kila mtu amemunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram. Unahisi kwamba ni kiki au kweli kuna ugomvi? Umeona bwana, wadau wameulizwa hivyo kwamba kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kwamba Harmonize na POSHY wame unfollowiana. Je, unahisi kwamba ni kiki? Harmonize anataka kuachia ngoma mpya, kwa hiyo ameamua kufanya hivyo ili watu wapate wampe attention, au ni kweli kuna ugomvi, au ndo ile issue ya La Bianca imeingia hapo kati kupelekea kwamba POSHY amemind na imepelekea ugomvi na huenda ndo ikasababisha kila mtu akamwunfollow mwenzie. Kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika kwamba, nataka nikusomee hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Classic Jogo amesema kwamba bwana, mimi nilishajua hii kwamba kila mtu amemchoka mwenzie. Kwa mtu sababu bwana, tunajua sababu ni Sanchi dada wa taifa, salute. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Malaika wa Ricardo Momo ndiyo chanzo cha hawa kuachana. Kila mtu bwana amekuja hapa na story yake. Wengine wanasema kwamba Harmonize bwana anataka kudate na Sanchoka, mwanadada mwingine ambaye ni mpinzani wa POSHY kwa sababu wote wana mishepu. Lakini kuna wengine wanasema kwamba bwana, sababu ni Malaika wa Harmonize, maana Malaika juzi aliomba msamaha kwa Harmonize kutokana na kauli chafu ambazo alishawahi kuzitoa hapo awali. Malaika naye pia ana bonge moja la shepu. Sasa watu wanasema kwamba huenda Harmonize anataka kuruka na Malaika, ndio maana wamegombana na POSHY. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, POSHY huyo, POSHY huyo, nikitaka kumwacha namtaka tena. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, kiukweli wanatuchanganya tu, wanaamua watuchangamshe hapa Instagram, hakuna lolote, hawajaachana. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, wanawake bwana, unaweza ukakuta mtu ana followers milioni 1 lakini kumunfollow. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, wanataka waongelewe, wanaona kabisa kwamba penzi lao limepoa. Of course pia hiyo inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu sasa hivi hapa town bwana, mtu ambaye anazungumzwa zaidi, yani ukizungumzia trending people hapa Bongo kwa sasa ni P Diddy, namba 2 ni Diamond. Umeona bwana, hao ndio watu ambao sasa hivi wanazungumziwa zaidi kuliko hata Harmonize. Yani Harmonize hazungumziwi sana kama the way ambavyo Diddy na Mondi wanavyozungumziwa hapa Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo huenda wameamua wafanye hivyo ili kutengeneza attention, ili wahakikishe kwamba watu wanawazungumzia, alafu wakishaona kwamba watu wanawazungumzia na attention iko juu, basi moja kwa moja hiyo inakuwa ni nafasi ya yeye pia Harmonize kuweza kuachia project, kwa sababu tunajua kabisa kwamba huu ni mwezi mwingine sasa hivi, huu ni mwezi wa 10 na mwezi uliopita wa 9 bwana Harmonize hajaachia ngoma hata moja. Umeona? Kwa mwezi uliopita Harmonize hajaachia ngoma hata moja. Almost wiki 3 alikuwa yuko Canada, amerudi akaanza kufanya show, alafu mwezi ukawa umeisha. Kwa hiyo hajaachia ngoma hata moja. Kwa hiyo huu mwezi wa 10 sasa labda anataka kuachia ngoma back to back, na ndio maana anaanza kutengeneza mazingira. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba POSHY na Harmonize kweli wameachana? Weka maoni, au ni kiki kwa ajili ya kuachia kazi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.